Mkoa na nchi. Kama unavyoona huyu ni Dickson Job ambaye anaokota ya huyo ni Dickson Job ambaye anaokota hapo, kama unavyomwona huyo ni Dickson
Mapema sana.
Anaokota kama ilivyokuwa kwa ada kwa Young Africans mara baada ya mchezo kutamatika, mchezaji wao wanampa kidogo maua, wanamwokotesha hapa. Imekuwa ni desturi ya Young Africans kufanya hichi na ku celebrate hapa na mashabiki wake. Kama unavyomwona huyo ni Captain Dickson Job, brain defender, akizidi kuokota hapa kwenye uwanja huu wa KMC Complex. Kama unavyoona mtazamaji wa Cawabe Sport, mbele yako hapa ni baadhi ya wachezaji bado wa Young Africans wakizidi na wakiendelea kufanya mazoezi hapa, mazoezi yake ya mwisho. Na mtazamaji Kude Boy, Kude Boy na Shame, tuongee kidogo. Furaha ni kubwa sana leo.
Furaha ni kubwa sana ndugu.
Siri ni nini? Watu wanakula sita sita hapa.
Sasa si uwanja wetu hapa. Uwanja wetu. Yaani kama leo siku njema Valentine Day, mwenye mpenzi wake amfate. Yani mwenye mpenzi wake mfate na leo magoli yani buruburu. Tushasahau yale ya Movic sijui nani sijui la Movic atajua mwenyewe.
Stephane Aziz Ki kati yake.
Yaani yule shemeji. Sasa ujue Hamisa ana bahati sana. Sasa kama hivi ndugu yangu, Aziz Ki imeausha Azizi abaki. Yaani kwa raha kama hii uwanja wetu, acha tukafurahi Valentine Day rafiki yangu. Big Yanga leo na furaha sana ya goli 6. Acha leo nikafurahi, ndio maana leo tumekaa juu.
Na mmekaa juu pale leo.
Lakini wale tutakutana naye tarehe 8 kwa sababu tunawasikia eti wao sijui wanachukua marefu wanaweka kwenye mabasi yao, wanawapa maposho sijui na nini ili wapate wake kileleni, ila tushawashtukia. Ila tukutane tarehe 8 kama Azamu akiwakosa tutawakanda si wenyewe. Wale wamewaka wapi bwana wewe kutoa hela kila siku?
Wanasema wenyewe wamewaka. Wanatoa hela tena.
Wanatoa hela bwana wewe, marefa si wanachukua na kwenye magari yao, kwani taarifa zao hatuna. Wao waache wapige bla bla, ila kama wakiwakosa Azamu tukutane tarehe 8 mwezi wa 3 Benjamin Mkapa. Yanga hii imewaka na kocha hayupo, akiwa kocha msaidizi kocha yupo sawa.
Kocha yupo, si kocha yupo?
Ila yule mwenye nani wanamuita sijui Mpemba sijui nani yule msaidizi yule kocha jina lake kidogo limenitoka.
Nani huyo? Abdurrahman Habib.
Abdulrahman Labibu yule kocha mwanangu. Na mwenyewe kocha ila akamkuta Abdulrahman Labibu kwa sababu yule kocha siku alivyoondoka mtu kapigwa 6-7.
Hata mimi mwenyewe nasimama Yanga nashinda.
Yaani Yanga uwanja huu hapa ila kuna watu wanafanya hujuma kwenye nani upande wa pili. Ila tushajua, ila yule ndugu yangu mtani anaosema papa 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 anaongea, hujui mtu anaongea ongea sana. Wewe unamwacha unamwangalia, ila tukutane tarehe 8. Azamu kama akimkosa atakuja kukaa. Yule mimi nasema kama mamangu au
Hongereni kwa ushindi.
Bwana.
babangu, yule anakaa.
Kwanza awali yote nipende sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Oya bwana, acha nikafurahi mwanangu.
Cha kwanza siku ya leo nimefurahi sana ushindi wa leo. Kwa sababu cha kwanza kabisa timu yangu imeshinda zaidi ya goli 6. Hiyo ya bila bahasha, ya bila longolongo na bila maneno mengi. Mpaka saizi hiyo ni salamu ya upande wa pili.
Mmeshapa salamu.
Yaani hiyo ni salamu ya upande wa pili. Cha kwanza kabisa nataka niwaambie kwamba yule Mudi ambaye yupo South Africa, yule anayetuma bahasha yake leo, kuanzia leo tumetuma ujumbe ya kwamba ndugu yangu, mpira ndani ya pichi sio mpira bahasha. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea tarehe 8 wajiandae kisaikolojia.
Okay, shukrani sana.
Tunataka wapoteane ndani ya uongozi wao, basi wapoteane zaidi.
Okay, shukrani.
Pamoja sana.
Huyo ni shabiki wa Young Africans akisema kuwa tarehe 8 ni lazima wapoteane vibaya mno. Na mtazamaji wa Cawabe Sport, kama unavyoona mbele yako hapa ni kwenye uwanja wa KMC Complex ndani huku akiwa mashabiki kama unavyoona mbele yako hapa. Yes. Naam. Kaka, habari yako? Naam, huyo ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu hapa. Shehe vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema kiongozi.
Shehe, siri ni nini mnashinda 6-6 1 hapa?
Ni mafanikio tu ya klabu na wachezaji wanajituma kama split mlioiona wachezaji wamejituma. Ndio mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kwenye game ya leo kwamba wachezaji wamepambana, wameonyesha kitu, ndio maana unaona tumepata magoli hayo, lakini yalikuwa na zaidi, tumetengeneza nafasi nyingi. Mengine tumeweza kukosa, lakini kikubwa zaidi nipongeze benchi la fundi. Wamekuwa watulivu hata kama kunatokea muksheri wa kukosa matokeo kama mechi iliyopita, lakini Hatukuweza kurudi nyuma, tumeweza ku give up na tumesogea, tumeweza kuwini mechi na tujiandae game inayokuja ya Singida ili tuendelee kukusanya pointi na magoli zaidi.
Maneno yalikuwa mengi sana, watu wengi mara baada ya kupata sare dhidi ya JKT Tanzania wakasema kuwa Young Africans akikutana na mpinzani ambaye hajadhaminiwa na Gharib GSM mfupa unakuwa mgumu, ila leo umekutana na KMC mfupa mgumu na umeweza kuutafuna kabisa. Na Stephane Aziz Ki kutia hat-trick.
Ni washamba fulani tu ambao wanapotosha mpira wetu na pia hawana ueledi wa kuhusu huu mpira. Bila kuwa na wadhamini hawa, hii ligi leo isingechezeka na isingekuwa nafasi ya nne kama hivi. Unavyoona sasa hivi wadhamini wamekuwa wengi, ndio maana imepatikana motivation kubwa sana ya ligi yetu sisi kufanya vizuri. Sisemei tu kwamba GSM kadhamini timu gani timu gani, lakini inaenda kuwaogopesha wadhamini wengine ambao wanataka kujitokeza kwamba kuweza kudhamini vilabu kadha wa kadha ili ligi iweze kufanya vizuri. Kwa mawazo finyu ya wachache ambao hawajui mpira kifupi. Angalia kampuni kubwa kama Adidas, Nike zimeweza kudhamini timu, zinawekeza na zinaweza kudhamini wachezaji timu nyingi na pia zinadhamini wachezaji mmoja mmoja, hususan kwa upande wa mavazi na vitu vingine. Lakini angalia kwetu sisi tumekuwa na faida kubwa sana, hususan kwa upande wa Azam, ameweza kudhamini vilabu vyote pamoja na champion ambao wanatoka chini. Pia ameweza kudhamini hata kama unashuka daraja bado kuna haki zile za maonyesho ya mechi zako unaweza kupewa. Lakini kwetu sisi imekuwa kama kuna kaushamba fulani ambacho kanaweza kakao kanaendelea kurudisha mpira wetu wa nyuma, kurudisha mpira wetu hususa kingazi zile za kubwa. Sasa hivi tumefika nafasi ya 4 na tunacheza nafasi ya 5 mpaka ya 6 kwa ubora wa ligi ya kwetu. Hii yote inatokana na wadhamini ambao wanawekeza hela zao ili klabu ziweze kufanya vizuri. Angalia performance nzuri ambayo ya wachezaji ambao tunao hapa. Ni wale ambao ni most valuable player, ni MVP kutoka sehemu nyingine na mpaka kuingia hapa. Juzi angalia ameshuka Soa ambaye pia ni striker mkubwa. Hiyo yote ni kwa sababu watu wameweka kuweka udhamini na kuchukua wachezaji ambao wana quality. Ndio maana unaona Afrika Magharibi na nchi zingine wanang'ang'ania sana kucheza ligi yetu kwa sababu moja, ina fedha, mbili, ina kitu fulani ambacho kimeshaonyesha kwa Afrika kwa upande wa mpira.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.